Tuko kwenye mwezi wa kuelimishana na kukuza uelewa kuhusu masuala ya usalama wa mtandao, na kazi hiyo hapa nchini Tanzania inafanywa vizuri na mamlaka yetu ya mawasiliano Tanzania TCRA, kuendelea kutukumbusha yale mambo muhimu ili wewe uweze kuwa salama katika matumizi ya mtandao. Sasa tutazungumza hapa mengi na tunaye Rolf Kibaja ambaye ni mkuu wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka TCRA. Karibu sana Rolf. Na tutakuwa naye pia Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA kitengo cha mawasiliano TCRA. Karibu sana Kalinga. Nafikiri ni muhimu kwanza tuanze na kutazama mantiki. Tunavyozungumzia usalama wa mtandao tunamaanisha nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema TEHAMA imekuwa ikikua kwa kasi sana na huwezi ukatofautisha TEHAMA na maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Sasa kutokana na mapinduzi makubwa ya TEHAMA, TEHAMA imeleta fursa nyingi na ikiwa ni pamoja na watu kuwasiliana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, upatikanaji wa taarifa kama tulivyokuwa tunaona hapa, nyinyi mlikuwa mnaendesha kipindi cha mtandao, mnaangalia taarifa mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye mitandao.
No. No.
Lakini TEHAMA pia imetuletea tija kwenye uchumi wa kidijiti pamoja na mambo mbalimbali. Sasa haya mapinduzi ya TEHAMA pamoja na ukuaji wake umeleta pia baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye cyberspace. Na kwa kutambua haya mazuri yaliyopo na kwa kutambua pia uwepo wa hizi changamoto, basi ulimwengu duniani kote uliona kwamba kuna haja sasa kutokana na hizi changamoto basi kuweza kutoa elimu kwa umma kuhusiana na usalama katika mtandao. Yaani haya mapinduzi yana changamoto, lakini kunahitaji pia kuwa na usalama. Sasa tunapozungumzia usalama
Ndio.
tunazungumzia swala zima la watu kuweza kutumia cyberspace vizuri. Na katika huu mwezi kama ulivyosema tumejikita katika mambo mbalimbali. Kwanza tunawaambia umma kwamba ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Na ni vipi utakuwa salama mtandaoni? Jambo la kwanza, nywila, matumizi ya nywila. Najua hapa wote sisi tunatumia mitandao na tunatumia platform mbalimbali kuweza kunufaisha, kuweza kupata taarifa na kuweza kupata mambo mbalimbali. Kwa hiyo nywila ni kitu cha msingi sana. Kwamba endapo ni mtumiaji mwananchi wa kawaida, basi hakikisha unapoenda kufungua akaunti zako mbalimbali, unafungua email kwenye labda ni Gmail au ni Hotmail au ni kwenye email nyingine, umeingia kwenye mitandao ya kijamii, make sure that nywila, na ile nywila unahakikisha kwamba kila mara unaibadili ili kuweza kuwa salama.
Yeah.
Unakuta watu wanalalamika sana, mimi akaunti yangu imekuwa hacked.
Isibaki hiyo hiyo muda mrefu.
Kuna watu wamechukua akaunti yangu. Moja ya dosari ni kwamba ume-expose nywila yako. Lakini jambo lingine ambalo pia tungependa kusisitiza kwenye mantiki hiyo ya usalama, kuwa salama, tukiwaambia watu ni rahisi kuwa salama, ni kwamba katika mitandao, katika cyberspace kuna vitu vingi. Sasa endapo utapata taarifa mbalimbali ambazo unaziona labda ni content ambayo haifai kwenye mtandao, umeweza kupata link mbalimbali, tunahamasisha watu kwamba wafute, wadelete kabisa. Endapo umepata kiunganishi, umepata link ambayo unaona kabisa hii sio safe, sio salama, na hata nikipeleka kwenye magrupu ambayo tupo ya familia au labda ya vyuo au ya watu mbalimbali ambao tuko nao, basi tuhakikishe tunafuta. Simple, futa, delete kabisa. Lakini pia mwezi huu tunawakumbusha watu kwamba wanapotumia, watu wajaribu kutumia utambulisho wao. Kwamba Acha kutumia utambulisho wa mtu mwingine unapotumia kwenye akaunti zako mbalimbali. Chukua Ni kosa kisheria.
Kwanza hilo ni kosa kisheria. Impersonation.
Yeah. Kutumia utambulisho wako. Na nadhani mengine mwenzangu ataongezea. Kitu cha kingine tunataka pia kuambia katika mwezi huu, endapo katika cyberspace utakutana na kuna masuala ambayo labda na maana kwenye mitandao umekutana na vitu ambavyo kuna ambavyo taarifa ambazo zinakutaka wewe kuweza kufanya mambo fulani labda ya kihalifu au kutaka kuhamasisha kufanya vitu fulani ambavyo unaona kabisa vinaweza vikahatarisha usalama wako pamoja na wenzio, basi ni kuhakikisha kwamba unatoa taarifa sehemu husika.
kwenye mitandao,
Kwa wale ambao wana mitandao ya simu, kama utapata taarifa ambazo unaona kabisa ni utapeli, kuendelea kuwa safe, kuna namba ambayo tuliitoa ni 150 40. Unaituma pale kwamba kuna mtu amenitumia message lakini inaonekana ni ya kiuhalifu au ya kitapeli. Lakini hauishii hapo. Ukishaituma wakati hatua zinaendelea stahiki zinaendelea kuchukuliwa, unashauriwa futa ile message. Futa, delete kabisa, isiendelee kuwepo.
Na ukiweza una block.
Na ukiweza una block.
Mimi huwa na block.
Mahiri sana kwenye kublock.
Na block. Hapo nafuta. Brian,
Sasa usitublock na wengine ambao.
Yapo mambo ambayo pengine tunafanya kwa kujua ama kwa kutokujua ambayo yanatufanya tusiwe salama huko mitandaoni. Hebu tupitishe katika hayo.
Nashukuru sana Hilda. Kama alivyotangulia kusema kwamba huu ni mwezi wa elimu, elimu ya usalama mtandaoni. Na maisha ya mtandaoni sasa hivi ni sawa na maisha tunayoishi hapa. Kwa hiyo kama vile unavyoenda kulala unafunga mlango, si ndio? Unafunga na kufuli. Basi hata mtandaoni usiache mlango wazi. Ndo nywira, tunazungumza kuhusu nywira na tunasema nywira thabiti. Nywira thabiti ni nywira ambayo ina tarakimu 7 na zaidi, lakini ina mchanganyiko wa herufi, namba na zile alama special. Lakini pia kama tulivyosema kwamba kama basi kuna wengi tumeona ukifanya uchambuzi unaona kwamba chanzo ilikuwa kwa sababu nywira yake ilikuwa ni nyepesi sana, ilikuwa ni namba yake ya simu. Kwa hiyo tunasema kama ni namba yako ya simu, futa, delete kabisa. Kama ni namba yako ya rafiki yako, futa. Kama ni jina la mtoto, si futa. Weka tarakimu, weka nywira thabiti. Lakini pia vifaa hivi sasa vimekuwa ni utambulisho wetu. Taarifa zetu zipo humu nini, na vifaa hivi vyote wanasema Waingereza kwamba ni security by design, vimetengenezwa vikiwa na uwezo wa kukulinda wewe. Kwa hiyo tumia multi factor authentication, yani usiweke tu nywira, weka pia na uso, weka pia na alama ya kidole, kuweka kuhakikisha kwamba kifaa kiko.
Nywira zikiwa strong sana, kwa mfano hiyo kuweka mpaka uso, wengine wanaweka mpaka hii nini mboni ya jicho.
Irish, yes.
Sasa ukipata changamoto wakati mwingine inakuwa ngumu sana ku unlock zile password.
Aha. Yeah, hilo lilifikiriwa pia, ndio maana kila simu ina ile emergency. Yeah. Kwa hiyo ile ni rahisi, kuna namba yako, namba ya mtu wa karibu unaziweka pale. Cha muhimu ni kwamba mtakubaliana na mimi kwamba maisha yetu ndio yapo hapa kiganjani sasa hivi. Kwa hiyo tuyalinde. Lakini vile vile kama ulivyosema, tunachukua tu fursa hii, ni mwendelezo, ila huu ni mwezi special. Mwendelezo wa kusema kwamba ni rahisi kuwa salama mtandaoni na pia kuwakumbusha kuna masuala ya impersonation, kuna masuala ya misinformation. Watu wanatuma taarifa ambazo sio sahihi. Futa, delete kabisa. Kwa wenzetu wa jeshi la polisi ndio wanahusika na masuala ya jinai. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema na tunaendelea kusema kwamba hakikisha kwamba una ripoti ile link.
Sasa Uligusia kitu hapo na kimsingi imekuwa changamoto kwa masuala ya matumizi ya mtandao hapa Tanzania kwa Kipindi kirefu tu na tukaona TCRA mnapambana nalo na nini. Sasa juzi hapa kaona rafiki yangu mmoja analalamika, bwana anatumiwa message za kuambiwa kwamba mimi mwenye nyumba yako nilipe sijui kodi, wakati yule bwana anakaa kwake. Unaona? Sasa nikawa najiuliza, mbona kama hili jambo TCRA walishalimaliza ile la mambo ya tuma kwenye namba hii, bado haya masuala ya hawa watu bado yanaendelea, sio? Ni kwa kiasi gani, au pengine udhibiti mlioufanya ulikuwa ni kiasi gani?
Asante sana kwa swali lako zuri. Kama nilivyotangulia kusema awali, changamoto huwa haziishi kujitokeza. Na wapo ambao watu ambao sio waaminifu, ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia mianya ambayo ipo kwa mfano mtu anaweza akawa ametumia labda peni, bado kuendelea kuhamasisha watu kwamba endapo message kama hiyo umeipata, basi hakikisha unafanya nini, una iripoti ili uweze kuchukua hatua. Labda ni kuendelee kukupa tu taarifa kwamba katika ripoti yetu ya kuanzia kota iliyopita ya ambayo Juni, tulionyesha kwamba takribani laini 108,000 ziliweza kuchukuliwa hatua, kwa maana zilijihusisha kwa namna moja au nyingine kwenye hicho kwamba mtu ametumiwa message za kitapeli na zimejihusisha pia na masuala ya uhalifu. Kwa hiyo niendelee tu kusisitiza kwamba endapo mwananchi wa kawaida bado utakutana na hizi message, basi endelea kutuma kwenye 150 40 na hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Kuna changamoto ya watu wengi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii kama ambavyo tumeeleza, wana account zao huko. Sasa kuna hii changamoto ya watu kuibiwa account, na hii inafanyika kwa njia tofauti ama mbinu zinatofautiana kila uchwao. Mfano tu kuna hivi karibuni tu niliona mtu alikuwa ametuma kuelimisha zaidi, mtu alikuwa amemtumia ujumbe ya DM anamwambia, bwana, mimi nataka nikuunganishe kwenye group la fursa na nini, kwa hiyo badilisha email yako, weka email yangu hii kwa sekunde chache, alafu utarudisha. Sasa yeye kwa sababu alikuwa anauelewa hakufanya hivyo. Mnaona elimu katika hili bado ipo ama haipo kwa kiasi gani?
Yeah, asante sana kwa swali zuri, Hilda. Wataalamu wanasema kwamba katika mnyororo wa usalama mtandaoni, sehemu ambayo ni the weakest link ni watu. Kwa hiyo dawa yake ni elimu. Mifumo inaweza kutengenezwa, hatua nyingi zinaweza kufanyika, lakini bado kama watu hawana uelewa inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa, ndio maana hata ukifuatilia kwenye mitandao, kwenye vyombo vyetu, kurasa zetu TCRA_Tanzania, elimu hiyo ipo. Kwa kwenye swala ambao umeleta kuhusu kuibiwa account, kuna hizi wanasema phishing attacks au wanakutumia link ambao ukibonyeza saa nyingine unakuta inaonekana kama kurasa wako wa Instagram au kurasa wako wa Facebook, lakini kumbe nyuma unapoingiza zile taarifa unaweka unajiexpose. Kwa hiyo ndio hapo tunaposema kwamba ukikutana na message kama hiyo ifute, uidelete kabisa. Lakini vile vile kuna unaweza kuiripoti ile link. Ukiripoti ile link ukituma kwenye email ya dawati la huduma @tcra.go.tz inaweza kuendelea kufanyiwa kazi. Lakini solution ya hili ni elimu. Ndio maana tupo hapa.
Kwa jinsi ambavyo watu wanaripoti changamoto mbalimbali za mtandaoni, utapeli na uhalifu mwingine, hebu tuambie ni matatizo yapi mnaona ni makubwa kutokana na namna ambavyo yanaripotiwa mara kwa mara? Ni changamoto zipi za matumizi ya mtandao ambazo mnaona hizi labda kama tatu hivi au tano ambazo mnaona hizi kweli zinahitaji mkakati wa makusudi wa kupambana nazo? Karibu.
Niseme kwa changamoto kubwa kama alivyosema Brian, elimu. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kwanza kutofautisha masuala ambayo yanahusika moja kwa moja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na wanashindwa kutofautisha na masuala ambayo yanahusika na uhalifu. Kwa maana ya kwamba mtu ukiibiwa ukiibiwa kwenye mtandao, sawa, hilo swala ni kama uhalifu mwingine ambao umetokea sehemu nyingine ambao ni tofauti na mtandao. Sasa changamoto ni kwamba mtu ameibiwa kwenye mtandao, hilo swala analileta Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo changamoto ni elimu kwamba hili ni swala la uhalifu.
Ya uelewa bado.
Kwa hiyo huu uhalifu unatakiwa uende ukaripoti polisi. Umeibiwa, ulikuwa kuna mtu amekwambia anauza, labda anauza simu au kuna bidhaa anaiuza, yupo Kariakoo au yuko sehemu nyingine, mkakubaliana, ukamtumia hela, alafu mzigo labda ukuupata, unaenda kuripoti polisi. Sasa unakuta changamoto, mtu anakuja na Mamlaka ya Mawasiliano anasema maana mimi wameniibia au nimeibiwa kwenye mtandao.
Na hapo kabla hujaendelea, hebu tuambie tu ni yapi ya kuripoti
Yes.
Mambo gani?
TCRA, yapi ya kuripoti polisi.
Asante.
Naona Brian akawa anataka kusaidia.
Okay, basi. Brian.
Mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inasimamia sekta tatu. Na inasimamia hasa kwenye masuala ya mawasiliano, yani internet pamoja na simu, posta, lakini pia unazungumza masuala ya utangazaji. Sawa. Kwa hiyo leseni, unahitaji leseni, leseni yako haijatoka au una changamoto yoyote katika kuomba leseni. Yeah.
Tuambie tu haya yanahusu mtandao.
Kwa
Haya yanahusu mtandao, ni yapi ya kuripoti polisi, yapi ya kuripoti TCRA?
masuala yote ya jinai, nimeibiwa, nimepoteza simu. Masuala yote ya hela yangu, sijui nimetuma hela imepotea au nimeibiwa hela. Kwa masuala ya hela sio ya kwetu. Masuala ya jinai yote sio ya kwetu. Lakini sema tu kwamba
Yapi ya kwenu?
Yapi ya kwenu sasa kuripoti?
ya kwetu sasa. Ya kwetu, moja, leseni. Leseni yangu nataka kuuisha leseni. Nataka Leseni ya mawasiliano, ya utangazaji, leseni ya masuala unataka kutoa huduma ya posta, unataka kutoa huduma ya internet, yeah.
Leseni ya nini? Okay.
Lakini pia kama una changamoto
Labda niongelee katika muktadha wa
Kwa sisi watumiaji wa
wa sasa
usalama. Twende katika muktadha wa usalama ni kwamba endapo natumia mtandao kama unaangalia dondoo pale, alafu ukaangalia ukurasa fulani wa kituo fulani umeweka taarifa, lakini zile taarifa sio sawa, yaani sio za kweli au hazijawa balanced, sawa, au sio salama katika muktadha wa usalama, unairipoti kwetu.
Sio za kweli.
Okay.
Kwa maudhui.
Unairipoti kwa maana ya kwamba kwa maana ya maudhui.
Lingine ni ile la mambo ya tuma kwenye namba hii, sio?
Na
Ukipokea message.
mengine, tuma
Message za utapeli.
message za utapeli.
Okay.
Yeah. Mengine kuna katika muktadha huo namba 100. Kwamba endapo wewe umepigiwa simu, ile unaweza kuwa umepigiwa simu, mtu anajitambulisha kwamba yeye ni mtoa huduma wa kampuni fulani, alafu anakuambia bana, sasa na tunahitaji kujua, tunataka kubadilisha, kuna umeshinda, kuna hela tunataka kutumia, lakini tunaona hapa nywila yako huku haiko sawa, hem tuambie nywila yako ni nini, na namba sio nyingine. Kwa hiyo watu wengi wametapeliwa na kuibiwa kwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaambia kwamba katika muktadha huo katika maeneo yetu kwamba endapo utakuta tu namba ni ya kawaida na inataka taarifa zako binafsi na inataka wewe kufanya baadhi ya maamuzi ambayo unayaona sio sawa, au hata kama ni sawa lakini namba sio 100, au ujue tu hiyo ni tapeli.
Na yote haya katika kuyaripoti, unaripoti vipi kwa TCRA?
Katika kuripoti kuna ya kwanza Kuna hiyo kuna utapeli 150 40.
Ndio.
Lakini ya pili tuna dawati la huduma. Kuna barua pepe ambayo unaandika dawati la huduma @tcra.go.tz. Lakini kuna namba ya bure.
Okay.
TCRA ina namba ya bure ambayo endapo utakuwa umepata tatizo basi unaweza ukapiga, ambayo ni 08 0 0 0 04 82 72.
Ndio unaweza ukapiga. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni bure kabisa kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaona anahitaji msaada.
Sawa. Muda wetu unakimbia, tumebakiwa na kama dakika 3 na ulikuwa tunataja zile changamoto kubwa ambazo mnaziona nyie TCRA za masuala ya usalama wa mtandao. Ulianza kuhusu uelewa, ukasema uelewa bado watu wengi uko chini, labda tuendelee hapo sasa kwa haraka haraka.
Ya labda kwenye hizi dakika 3 mimi ningependa kutoa wito. Ningependa kutoa wito kwa umma kwa jumla kwamba tuendelee kutumia vizuri mitandao
Yeah.
na platform mbalimbali, kutumia kwa ajili ya kutuletea sisi maendeleo, kwa sababu zipo fursa nyingi kwenye mitandao. Tunaweza kutumia mitandao vizuri kufanya biashara kama ni vijana. Tunaweza kutumia mitandao vizuri, ni platform ya kutuunganisha na masoko ya, kama tuna vipaji. Mitandao inaweza kukuexpose wewe kwa kipaji chako ambacho unacho, tofauti na zamani. Zamani ulikuwa unaweza kuwa na kipaji lakini unatafuta ni nani ambaye anaweza akanijua au akani.
Sehemu ya kuonyesha.
Kwa hiyo mtandao bado ni fursa. Kwa hiyo tuitumie kwa usalama fursa zilizopo kuweza kujipatia maendeleo na kuchagiza uchumi wa kidijiti. Yeah.
Sawa sawa. Karibu kwa upande wako Adrian, na wewe utupe wito.
Brian.
Asante. Yeah, wito wangu ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Nywila yako utumie iwe thabiti, kifaa chako kiweke multi-factor authentication, yani password yako pamoja na alama za vidole, lakini pia usi impersonate, usitumie utambulisho ambao sio wako mtandaoni. Wala usisambaze huduma ujumbe ambao sio sahihi. Futa, delete kabisa, acha uishie na wewe. Naamini kwamba ni rahisi kuwa salama mtandaoni.
Sasa ni mambo gani ambayo mtakuwa mnafanya kwa mwezi huu wa kutoa elimu kuhusu masuala ya usalama wa mtandao?
Elimu.
Mambo ambayo tutakayofanya ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu tumezungumza ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo tutatumia njia mbalimbali na platform mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba tunawakumbusha Watanzania na wananchi kwa ujumla kuwa ni rahisi kuwa salama mtandaoni. Na ni vitu rahisi kuwa salama kama unavyosema ni rahisi, na ni kuzingatia vitu vidogo vidogo ambavyo ukivizingatia basi unaendelea kuwa salama mtandaoni. Kwa hiyo tuambie tu ni rahisi kuwa salama mtandaoni.
Sawa sawa.
Naam,
Sawa sawa.
Yeah.
ni rahisi ukizingatia vile ambavyo elimu kama hizi mna.
Tumeambiwa hapo.
Naam.
Najua wewe silaha yako kubwa ni kublock.
Wewe huwa unafanya nini?
Mimi wanazipuuzia tu. Sasa mmoja ananiambia bwana, siku zinaenda sana bwana, vipi ile hela yangu? Nikamwambia siku zinaenda wapi? Wakati mimi bwana unidai chochote. Sawa, asanteni sana jamani kwa kuja.
Asante, nashukuru.
Shukrani sana. Na tunawatakia kila laheri katika kuendelea kutoa elimu katika mwezi huu wa masuala ya usalama mtandao, na kimsingi sasa hivi karibu kila mmoja anatumia mtandao, kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia usalama. Tukamilishe hivyo, tulikuwa hapa na maafisa hawa waandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, Rolf Kibaja, mkuu wa mawasiliano na uhusiano kwa umma, na hali kadhalika Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA kitengo cha mawasiliano TCRA. Tunakamilisha hivyo sasa.